Tumejiandaa vizuri, maandalizi yamekamilika kwa asilimia 99. Kesho tunaenda kucheza na wapinzani wetu wa Prison. Tunajua tuna mchezo mgumu na heshimu hilo. Siku zote Azam tunapocheza na Prison mechi inakuwa ngumu, na ukiangalia ubora wa ligi yetu ilivyokuwa sasa hivi. Najua mechi ya mchezo utakuwa mzuri kwa pande zote mbili, ila upande wa vijana tumeandaa vizuri kiakili, kimwili. Tuko tayari kwa mchezo wetu wa kesho.
Santa Gray, na karibisha maswali kwake Aggrey Morris. Karibuni kwa maswali. Yes, swali la kwanza, paza sauti.
Kocha, mchezo uliopita mlipoteza pale Sokoine kwa magoli 2-0 mbele ya Tanzania Prisons na kwenda kukutana nao katika uwanja wenu wa nyumbani. Kuna kitu cha tofauti ambacho mlikitengeneza kuhakikisha mnakwenda kupata ushindi?
Hii ni ligi, mchezo tulipoteza raundi ya kwanza, hiyo imepita. Ila kama sisi benchi la ufundi tunajua kipi tumeboresha, wapi tulikosea katika mchezo ule, kwa tumerekebisha. Nadhani kesho Mungu akijalia vijana watafanya kazi nzuri kwa sababu maelekezo tushawapa tayari.
Asante. Swali la pili. Nakaribisha swali la pili kwake Aggrey Morris.
Wachezaji gani ambao watakosekana kwenye mchezo wa kesho?
Kwa upande wetu sisi tutamkosa golikipa wetu Wilbo, ana matatizo ya malaria kidogo, lakini squad nzima iko salama, iko vizuri kabisa, iko tayari kwa mchezo wetu.
Wakati natoka tunasubiri swali la tatu. Aggrey, mmetoka Mapinduzi Cup. Kwa kifupi tu waelezee wapenzi wa ligi kuu ya NBC namna ambavyo michuano ile imewasaidia kurejea kwenye ligi kuu ya NBC.
Kwa upande wetu mashindano ya Mapinduzi yalikuwa kwa sisi tumejiandaa vizuri. Ukiangalia kama squad yetu ni kubwa, kuna baadhi ya wachezaji hajapata muda mwingi wa kucheza, kwa hiyo kule walipata nao kuwarudisha katika hali ya mchezo. Kwa hiyo yale imetusaidia kupata kuwarudisha wachezaji wetu wote, sasa hivi wako vizuri. Kwa hiyo tumejipanga, tunafaa vizuri katika hii ligi yetu.
Swali la tatu kutoka kwenu, wakati swali moja likitoka hapa mezani, swali la tatu kutoka kwenu wanahabari. Vita inaendelea Gray. Kuna vita za aina nyingi kwenye msimamo wa ligi. Kuna vita ya ubingwa, kuna vita ya kuwania nafasi ya pili, kuna vita ya kujinasua usishuke daraja. Azam FC iko inashiriki vita gani katika hizo ambazo nimezitaja ama ambayo sijaitaja pia?
Ligi imezidi kukua. Ukiangalia sasa msimu huu kila timu inajipanga kuhakikisha inapata matokeo. Kwa upande sisi siku zote tunajipanga kuhakikisha tuko katika top 3 katika nchi yetu, na hiyo nadhani watoto wanalijua, ndio maana siku zote sisi tunajitoa kupambana kuhakikisha hii vijana wetu wanafanya vizuri, malengo yatimie.
Vita gani mnapambana katika hizo nilizozitaja?
Vita sisi tunapambana mpaka sasa, tuna nafasi ya ubingwa upo, hii ni ligi, mechi nyingi zimebakia, kosi ya kileto ya mwanzo ya ubingwa pale pale, chote kitachotokezea tutajua kwa pointi tulizokusanya mwisho.
Asante, bado nasubiri swali kutoka kwenu wanahabari kabla sijampa nafasi ya mwisho Aggrey kuzungumza na mashabiki wa Azam FC. Swali la mwisho kutoka kwenu. Sawa, Aggrey, ujumbe wako kwa mashabiki wa Azam FC kabla sijamkaribisha Sospeter.
Mashabiki nawaambia tunahitaji sana wajitokeze kwa wingi kuja kuisupport timu yao. Kwa sababu wao ni mchezaji wa 12, kwa hiyo mchango wao tunahitaji sana. Najua tuna deni kubwa kwa upande wao, ila wachezaji wanalijua hilo. Tumeandaa kila kitu kimbinu, kiakili kuhakikisha wanafanikisha hilo, mashabiki wetu wanapata kile wanachokihitaji.
Asante sana Gray. Sasa tumkaribishe Sospeter. Kuu ya NBC wanakutazama muda huu kupitia Azam Sports 2, lakini pia kupitia vyombo vingine vya habari watapata kile ambacho unakwenda kuzungumza nao. Kucheza na Tanzania Prisons, wewe si mara yako ya kwanza, umekuwa mzoefu kwenye hizi mechi. Zungumza nao, waeleze ni mchezo wa aina gani kwenda kuivaa Tanzania Prisons.
Kwanza naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi na wenzangu tuko salama kabisa, tuko timamu kwa kila kitu na tuko tayari kujitolea kwa hali na mali tuweze kupata matokeo kesho. Utakuwa ni mchezo mzuri, mchezo wa ushindani as Prison na style yao kucheza, so itakuwa ni mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa. Sasa tuko tayari na tuko tayari kuwakabili na tuko tayari kupata matokeo. Tuombe Mwenyezi Mungu atusimamie.
Asante Sospeter, nakaribisha maswali kwake. Karibuni kwa maswali. Sogea, sogea karibu.
Usikike vema. Sogea tena, sogea tena. Karibu sana, karibu sana.
Mechi ya mwisho ya ligi kuu mlipata ushindi dhidi ya Mbeya City. Na unakutana na Tanzania Prisons ambao wanatoka sehemu ambazo zinalingana, lakini pia mmetoka kwenye hatua ile ya nusu fainali kwenye michuano ya Mapinduzi. Kwa wachezaji, nini mmekiandaa ambacho mnahakikisha mnakwenda kupata matokeo ya ushindi mbele ya Tanzania Prisons ambayo mmepoteza kwenye mchezo wa mwisho wa ligi kuu?
Tumetoka Mapinduzi, tumeshakaa tumezungumza, tulipokosea tumezungumza, tumeambiana yaliyopita yamepita. Nao tumerudi kwenye ligi, tuna focus tutimize malengo yetu kwenye msimu huu tuliojiwekea. Tumeambiana kama ni mechi ngumu, kila mtu inabidi ajitolee kwa kile alichonacho aweze kuisaidia timu yake kupata matokeo.
Asante. Swali la pili kwake Sospeter Bajana.
Alama 10 tofauti na vinara wa ligi kuu mkiwa katika nafasi ya tatu pale. Kocha aliwahi kuzungumza kwamba hakuna matumaini ya kuchukua ubingwa kwa msimu huu, kwa maana Khalid Ongala. Kwa wachezaji, mnaamini mnaweza kupindua meza kwenye mchezo huu kuanzia mchezo dhidi ya Tanzania Prisons?
Yale ni maneno yake na huu ni mpira. Mimi siamini kama tumepoteza mbio za ubingwa kwa sababu point 10 ni almost mechi 3 au 4 na ligi imebakiza si chini ya mechi 10 na kuendelea. So ukipiga hesabu hapo unaona kama mtu anaweza kukaa juu. So bado sisi tuna matumaini, bado tunaweza kukaa juu.
Sospeter, wakati tunasubiri swali la tatu, waeleze wanaokutazama muda huu, ligi kuu ya NBC msimu huu ina utofauti gani na msimu uliopita na msimu mwingine ya nyuma?
Ligi imekuwa na ushindani mkubwa, hasa kuzingatia Azam TV wameweka hela nyingi. So kila mtu anapigania nafasi nzuri ili aweze kupata bonus ambayo imewekwa. So hii ni moja ambayo imeleta ushindani mkubwa sana na ligi, na kitu ambacho tunapenda kiendelee na hasa wazidishe, ligi itazidi kuwa bora.
Swali la mwisho kwake. Swali la mwisho kwa Sospeter. Sospeter, watumie salamu mashabiki wa Azam FC.
Mimi napenda kuwakaribisha Chamazi kesho, watakuwa na mechi nzuri, waje tusupport, sisi ndio timu yao. No matter watu tunapitia, tumeweza kushinda mechi 9 mfululizo. So waiamini timu yao, bado ni timu yao na tunaamini kesho tutaenda kuwapa matokeo.
Asante sana, tumemaliza sehemu ya kwanza ya mkutano huo, na mimi niwatakie mchezo mwema hiyo kesho. Na